Kinga dhidi ya magonjwa yanayozuiwa kwa chanjo siyo thabiti miongoni mwa takriban asilimia 45 ya watoto wenye umri wa miezi 12 hadi 23, kwani asilimia 55 wamechanjwa kikamilifu. Aidha, asilimia 38 tu ya watoto wenye umri wa miezi 24 hadi 35 ndio ambao wamechanjwa kikamilifu.
The new State of the World's Children's Report ranks Kenya 25th in the countries with the highest under 5 mortality rate. Kenya has had an estimated 67,000 children under 5 deaths occurring in 2021.
What we are grappling with is the issue of logistics.
Ili awe na kinga kikamilifu, mtoto anayestahiki anahitaji dozi moja ya chanjo ya BCG inayokinga kifua kikuu, dozi tatu za chanjo ya polio, dozi tatu za chanjo ya DPT inayozuia kifaduro na pepopunda na dozi mbili za surua.
We are concerned that at county level, the numbers that are unvaccinated continue to increase.
We must catch up and reach children who missed vaccination during 2020 to 2022, many of whom live in zero-dose communities, and establish systems for ongoing catch-up as needed.
Kundi la maafisa watendaji wa afya wa kaunti limesema kuna changamoto ya kuhakikisha watoto wote wanapata chanjo kote nchini.
It is noted that all counties with inadequate community units and community health workforce are lagging behind, and this is a definite contributor to poor vaccine coverage.
Kaunti ya Vihiga imetunukiwa kama bora baada ya kuwachanja kikamilifu asilimia 96 ya watoto. Vihiga inafuatwa na kaunti za Murang'a, Nyandarua na Tharaka Nithi ambazo pia zina viwango vya asilimia 95, kisha Mombasa yenye asilimia 93 na Nakuru yenye asilimia 92.
We are actually relying on community health strategy to achieve all this, with CHVs actually helping us to do these jobs. Our health promotion department has been very, very, very active doing health promotion activities within the county, having school health promotion activities.
Waziri Nakhumicha ametoa wito wa kuzingatia zaidi uwasilishaji wa chanjo ya surua, akiangazia wajibu wa wahamasishaji wa afya ya jamii katika kuboresha viwango vya chanjo. Ben Kerera, K24, Nairobi.